Ikiyeyushwa itoke chuma. Uongo kweli? Kwa sababu ni kopo limeisha tumika, akili ni ile ile ya kopo, ikitengenezwa itatoka kopo, sio chuma. Sasa tuna viongozi wa aina hiyo, familia zile zile tangu uhuru. Utamsikia Wasira anatoka anarudi Wasira. Leo yule mzee ana miaka 86. Kwanza tunamuonea. Kusinzia kwa wazee kama wale ni haki. Miaka 86 ni haki, ni haki yake. Haelewi kwa sababu yeye shida, alishakuwa mkuu wa mkoa, alishakuwa waziri, alishakuwa nini. Kama ni ujenzi alifanya miaka 50 iliyopita. Kijana wa Ramadi ambaye huna nyumba haelewi maana yake, maana yake, kwa sababu kwa umri wake haelewi. Mtoto akikuugulia haelewi maana ya kukosa aspirin, kwa sababu watoto wake ni watu wazima wanajitegemea na wamekuta utajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukienda zahanati mke wako kujifungua akakosa dawa, Wasira haelewi. Ndio maana anakuja hapa, badala ya kuzungumza mambo yanayoingia akilini, anazungumza ujinga tupu, kwa sababu haelewi. Haelewi shida zenu. Haelewi kwamba kijana anajitengenezea mtumbwi mwenyewe, anakwenda ziwani, analala mle, anatafuta samaki, mtumbwi unalipishwa kodi, umetengeneza mwenyewe, serikali ije kusaidia chochote, unalipa kodi kule. Ukimleta huyo samaki hapa tena, na samaki naye anachajiwa kodi sokoni, hela yako inapunguzwa. Wasira haelewi. Ukienda kununua dawa kuna kodi ya asilimia 18. Wasira haelewi kwa sababu yeye anakula bure, serikali inampa mali bure, kodi yako. Kwa ni haki akasinzia hapa mzee, kwa sababu ana shida, haelewi bei ya mafuta. Ndio maana mimi nimemsikia Musa Onesimo anazungumza aina ya vijana wajinga kama Kenani kiongozi huyu. Wao umeogopa kumtaja, mjinga kabisa. Amekuja hapa anafikiri anaweza kufanya siasa za hadaa. Wananchi tunataka kuzungumza mambo yetu hapa ya maisha yetu. Yeye anafikiri mimi nikija kuzungumza na nyie, anawaza kwamba atengeneze kitu kingine kiwafanye nyie msije kwenye mkutano. Pumbavu kabisa. Kila siku unamwona Kenani kiongozi kwa sababu hajachaguliwa na nyie. Shida yake sio nyie. Shida yake ajipendekeze kujionesha kwa yule aliyemteua akamleta hapa. Hajui utamaduni wenu Wasukuma, hawajibiki kwenu, analetwa tu, kesho anaambiwa wewe ni mkuu wa mkoa wa hawa watu. Hamna uwezo wa kumuondoa. Yeye atawaheshimu vipi? Kwa sababu nyie hamumuweki popote. Mkuu wa wilaya hapa, ndio maana anaweza kuja hapa, mtoto ametekwa, yeye anaamrisha mpigwe, kwa sababu hamjamuweka nyie madarakani. Halazimiki kuwajibika kwenu kwa lolote. Huo mfumo wa kipumbavu, huo mfumo wa kupoka mamlaka ya wananchi na kuyaweka kwa mtu mmoja, ndio mfumo ambao Chadema tunaupinga. Ndio maana mimi na Lissu tunaanza kazi hii leo. Ni kionjo, tutapiga nchi hii haijawahi kutokea duniani.